Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Update. Jina langu ni Irene Kilango. Mwanadada WYLUVA Ngongoseke, Mtanzania ambaye mama yake mzazi Catherine Ngongoseke mwenye umri wa miaka 60 amekutwa akiwa ameuawa kwa kuchoma visu nyumbani kwake Texas nchini Marekani, ndiye anayetajwa kama mtuhumiwa namba moja katika mauaji hayo. Jeshi la polisi nchini Tanzania kupitia RPC wa Kinondoni Ramadhani Kingai limesema kuwa mwanadada huyo anahisiwa kufanya mauaji hayo na kukimbilia Dar es Salaam, Tanzania kujificha. Akizungumzia tukio hilo, Kingai amesema kuwa mtuhumiwa huyo amemkamata maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa mjomba wake anayefahamika kwa jina la Peter Ngongoseke. Kingai ameongeza kuwa kutokana na ushirikiano wa kubadilishana watuhumiwa kati ya Marekani na Tanzania, mtuhumiwa huyo atapelekwa Marekani ambako ndiko kilipotokea tukio hilo na taratibu za kisheria dhidi yake zitaendelea. Kwa habari nyingine, endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.